Usipende kuangalia hivyo. Unajiweza eh? Unajiweza wewe? Unaniangalia?
Wow. Inaonekana kokeni hii ni kali. Sekunde tu imeshamlalisha.
Mimi vitu vyangu naviamini.
Nimekubali. Kingine madamu yu, kesi yako imeshafunguliwa polisi. Faili lako la kesi tayari limeshaanzwa kufuatiliwa.
Mimi nadhani afande, kuhusu hilo hamna shida. Kwanza haina haja ya kuongea mambo mengi sana.
Nalifahamu hilo.
Kuhusu pia mambo ya kesi, mimi nadhani hilo utalimaliza.
Okay. Nipatie mzigo wangu kama tulivyokubaliana. Oh, wow. Mimi na wewe hatushindwani. Kingine, kuwa makini sana na ulinzi wako. Ulinzi wako ni dhaifu sana. Imefikia mpaka stage mpaka huyo binti kutoroka. Inakuwaje madamu hiyo? Endapo hii kesi ingefika kwa watu wengine kule, hakika sasa hivi mngekuwa matatani sana madamu hiyo.
Mimi nadhani mimi na wewe tunalindana. Kwa sasa inabidi wewe pia uwe makini. Ikitokea siku labda imejulikana kwamba unafanya kitu hicho, pia itakuwa shida kwako na itakuwa shida kwangu mimi pia. Kwa hiyo mimi na wewe tunalindana. Kilichopo mbebe huyu tuelekee kule tukaangalie usalama wa kule. Maana naweza kukuta wale kule pia wametoroka afu ikaleta shida kwangu.
Good, sahihi. Mimi silipingi, ila hii ni kazi nyingine. Hii tofauti na kazi hii. Nitakusaidia.
So unakuja tu na vimawazo vyako, machozi nini, hatukuelewi. Tukae hapa tutakuja kubebwa nyumba nzima hapa. Vijana kama hawa siku hizi matukio kibao wanayoyafanya hawa. Aya, niambie, umepatwa na nini wewe?
Mimi sijaua wala sina shida yoyote, niko sawa tu.
Makupe, unajua wewe sio, yani wewe sio mtoto mdogo unajua. Wewe ni mtu mzima, unajitambua, una akili, ukiambia uongee unaongea. Sasa matatizo ya kwako, ubembelezwe. Shida nini?
Davina mwanangu,
Abe mama.
nataka niongee na wewe yani kiurafiki kabisa. Naomba uniambie huu ujauzito ni wa nani?
Hey mama, mimi sina mimba.
Kweli?
Ndio.
Eh?
Sina mimba.
Ujue mimi ni mama yako na ni rafiki yako wa karibu. Kila unachopata aidha ni kizuri ni kibaya, mimi ndo wa kwanza kukifikishia. Sasa unaponificha utamwambia nani shida zako?
Mama, sina mimba. Unazungumza mimba gani kwani? Sijapata.
Nikwambie kitu Lavina. Ujue mimi ni mzazi wako. Usione kubembeleza sana ukaona mimi siwezi kufanya chochote kitu. Kakako anahangaika. Anaenda huku, anaenda huku ili atafute ada akulipie shuleni. Hiyo ndio shukrani yako.
Mama, najua kakangu anapambana sana kwa ajili yangu, ila mimi sina mimba.
Na siku nikibaini kwamba una mimba nikufanyeje?
Mimi sina mimba na mama. Sina mimba.
Unasema?
Sina mimba.
Una mimba? Nakwambia siku ukibainika ukiambiwa una ujauzito, huyo mjinga mwenzako, mpumbavu mwenzio, utamtafuta mali yupo. Mbona mimi nakubembeleza sana na mimi ni mjinga? Mimi sio mjinga mwenzio. Unatakiwa uniambie kila kitu. Maana siku nikibaini Alivina, utaona mimi ni mchungu kwako. Na utaeleza kwa nini siku zote ulikuwa unanificha.
Mama, hutaki hata kunielewa. Mimi sina mimba, nielewe bana.
Nakuelewa nini Alivina wewe Alivina?
Haya bwana, ngoja tu niseme tu ukweli. Sema nini Shazi? Mimi nimekuja hapa mwanangu unisaidie room. Shemeji yako leo kaingia kwenye mifumo, yani nataka nikazagamua, si unajua? Kwa hiyo mimi kule niko, si unajua mazingira nayoishi kule kwa watu, na hapa penye nimetoroka tu ofisini, nikasema ngoja nikamcheki pale mwanangu Shazi anazime room mwanangu niue, si unajua?
Sawa, najua tumetoka mbali, wewe mwenyewe unaelewa. Sema nini? Hapa yenyewe mazingira kwa watu, mwenyewe nimepanga. Najua, wewe fanya mazingira yako, kumaliza fresh, siwazi. Sema nini bwana? Hauna tele.
Ah, ndo mambo yako sasa hayo. Hapo ndo umeshaanza hapo. Wewe usiwachane na hivyo vitu. Basi kama vipi tutasomana baadaye.
Poa, mimi ngoja nikacheke game hapo.
Unaenda kucheki game?
Eh.
Nani na nani kwani leo?
Maniu na Singida.
Ah, Maniu na Singida. Ndio maana zilikatazwa.
Sema nini?
Sema sio kesi mwanangu. Mimi leo si unajua mambo yangu mwenyewe nina game ndani huko mabwele. Ah, bado unajua humu tu.
Wala kama zako kala kuona wewe.
Nizigamua tu mwanangu hiyo jirani halali unajua. Poa mwanangu, mimi nikimaliza humu humu kila kitu nakuja.
Wewe weka pale pale ufunguo pale. Weka pale pale.
Basi hamna noma.
Boa siwazi. Boa bwana.
Ananitafuta gizani.
Mbona angalia hivyo?
Davina, katika siku ambayo nimeburudika leo, nimeburudika sana.
Wewe ni mwongo?
Kwa mimi ni muongo.
Ndio.
Yaani kwa manjonjo vibwebwe ulivyonionyesha hapa sikutegemea kabisa. Kwa jinsi ulivyo na muonekano wako ni vitu viwili tofauti.
Asante. Hata pia unajua.
Kweli. Asante kwa hilo. Nikwambie tu kitu labda. Wanasemaga si vizuri kumzungumzia ex wako mbele ya mpenzi wako mpya. Lakini kwa hili acha tu nikusifie kwamba wewe uko good. Davina, mimi nakupenda sana. Hivyo laiti kama usingekuwa mwanafunzi ningekuoa kabisa.
Hey, jamani wewe. Kwani mwanafunzi kitu gani? Unaweza tu kanioa.
Hapana. Kumbuka kwamba hata hii mahusiano tulioanzisha ni asiri. Sawa? Hata hivyo nikusii tu. Hata pale kazini kwangu unapokuja stationary uje kwa umakini. Maana si unafahamu macho ya watu.
Sawa, naelewa. Ila mimi nakupenda. Siwezi kujizuia juu yako.
Nalifahamu hilo, hata mimi nakupenda pia.
Ila bei, natamani siku moja uje kuzalia mtoto aliyechibika kama wewe bwana.
We. Sawa, lakini sio sasa hivi. Tambua wewe ni mwanafunzi kwa sasa. Likijitokeza hilo tunabadilishana majengo kabisa, wewe unakuwa mzazi, mimi nakuwa mfungwa.
Au usiseme hivyo bwana. Ila mimi nakupenda sana.
Nalifahamu hilo, hata mimi nakupenda pia. Kwa hiyo hii ilikuwa tu off time.
Hey, jamani wewe.
Kwa hiyo tunaendelea na dakika zilizobakia.
Oh, tumbo linauma.
Ah, jamani. Basi sawa.
Kwa hiyo utanishala kwenye simu.
Hilo halina shida.
Kama nilivyokuambia, nimepima mimba leo, ninayo kabisa. Ninayo tena mimba yenyewe ya mkopo. Na sasa nafanyaje? Ushaduwaza.
Sasa nimekwambia lakini uachane na mkope lakini wewe.
Lakini mimi nampenda mkope.
Aya, ulivyompenda usi matokeo yake ndo hayo. Hiyo mimba unaenda kumpelekea nani? Mamako anajua.
Hajui chochote. Mtu wa kwanza kumwambia ni wewe rafiki yangu.
Sasa nikwambie, ushauri wangu mimi sina. Chukua tu hicho kidogo chako utajua mwenyewe.
Rafiki yangu, naomba unisaidie.
Hiyo ni juu yako, chukua.
Usinifanyie hivi.
Wewe chukua.
Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi huko nilikotoka huko ndio hivyo, nishaharibu, sielewi. Kwa hiyo ndio nikaona nije kabisa huko kijijini huko kwa wazee nione mnanisaidia vipi. Maana kule yani nikikanyaga tu nikiingiza miguu tu jela miaka 30 hii hapa.
Yaani ni bora ungeua, tungeweza tukakutetea kuwa haukukusudia. Lakini mwanafunzi, kutoka kwenye kukusudia umeenda kwenye kudhamiria. Umedhamiria kutembea na mwanafunzi. Unataka kuweka wapi maisha yangu? Tambueni wazazi wenu wamewaacha. Nimeachiwa mimi ili niwalee. Leo hii mnafanya mambo ya kipumbavu. Unafanya ujinga kama huo mwanafunzi. Hebu niambie, kuna wasichana wangapi hapa mtaani? Huko mjini ulikotoka hakuna wanawake? Hakuna wasichana waliopita miaka 18 kwenda mbele, mpaka utafute chini ya miaka 18. Ina maana ulikusudia jela, ulikusudia miaka 30 ya kukaa polisi, si ndio ulivyotaka? Afu leo hii unaona ni wepesi sana kuja sisi tukusaidie. Unadhani inawezekana? Hiyo haiwezekani.
30 hapa.
Kinachotaka usitaki uongee, nyamaza. Tena endapo utaendelea kuongea upumbavu, kwa sababu umeshafanya upumbavu, unataka tena kuongea upumbavu, nitakuchukua kwa mikono yangu nikakusalimisha kituo cha polisi, kwa sababu siwezi mimi nikaonekana nafuga mhalifu. Hebu chukulia ingekuwa ni mtoto wangu mdogo wako wewe amefanyiwa ukatili kama huo na kijana mwingine akakatishwa masomo yake, nyie mngeridhika? Kama makaka mngefurahia na hili? Au mimi nikuchukue nikupeleke nikakusalimishe kwenye kituo cha polisi?
Sasa ukisema hivyo bi mkubwa utakuwa unakosea. Kwa sababu mimi ndo nishaliharibu huko, sina namna yani. Naomba tu mnisaidie.
Wanted, wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu, ila nipo tayari.
Yaani huyu mlinzi ni mzembe kweli. Anatukalisha muda wote hivi.
Madam, shikamoo.
Madam, shikamoo. Kwanza muone sijui kajifunga majitu gani haya. Hivi wewe ulikuwa unafanya nini mpaka watu wanatoroka humu ndani? Wewe kazi yako ni nini? Alafu sasa unakuja kuniambia madam shikamoo. Unaona hiyo shikamoo yako ni nzuri sana eh? Kazi yako ni nini wewe hapa?
Zangu ulinzi madam.
Sasa kama ulinzi ulikuwa wapi mpaka watu wanatoroka? Wewe ulikuwa unafanya nini? Hivi wewe ni afande kweli wewe?
Madam, naomba nisamehe.
Madam, naomba nisamee. Hivi msamaha unakuja hivi hivi? Hujui kazi yako humu ndani? Hujui mimi unaniweka hatarini? Hebu nenda kafungue huko.
Angalieni namna ya kunisaidia.
Sasa kaka, unataka labda familia ikusaidie, na wewe tayari ushaingia kwenye majanga. Sisi labda tunaanzia wapi kukusaidia na kwenye issue kama hiyo? Ama unataka na sisi utuongeze kwenye matatizo yako? Mbona utumiage akili muda mwingine kaka?
Mimi nilikuwa nawaza kama kuna mtaalamu hivi mganga tukaenda.
Ili aweze kutugea dawa, mimi niweze kwenda kuifanya hiyo dawa kule ili watu wale wasahau. Maana da, yaani nikikanyaga tu kule natafutwa kila kona yani. Penye hapa kule mimi nimetoka kwa kutoroka tu, nimeaga kwamba naenda, yaani nimetoroka, nimedanganya. Nimewadanganya naenda mazishini.
Mungu nisaidie mimi. Sasa wewe unavyoona huyu mganga ataweza kukusaidia? Mji huu ulivyokuwa na matapeli chungu mzima, unataka tukatapeliwe kama wewe ulivyomtapeli huyo mtoto wa watu huko na kumkimbia jamani. Aya, wewe una mganga?
Mganga sina, lakini hilo jambo kweli linawezekana. Tunaweza labda tukaenda kwa mganga na akasaidiwa kweli akapata dawa.
Unajua mtaalamu yoyote?
Mimi kuna mganga namjua.
Haya. Unaenda wapi sasa? Hivi wewe ukoje wewe?
Ngoja naenda kuangalia simu hapo ndani.
Ukaangalie simu yako ya nini? Ina maana haya tunayoyaongea hapa kwako ni upuuzi. Kwako ni upumbavu. Unanyanyuka. Kama ulivyofanya upumbavu kwa mtoto wa kike alafu ukanyanyuka, ukaona kila kitu kimekaa sawa. Tukuachie tatizo lako. Yaani mtoto unadharau wewe. Na ndio maana yamekukuta kukukuta ukopa kukimbilia huna, umekuja kututia sisi stress tu hapa. Badala ya kutusikiliza tunaongea nini cha maana, simu simu. Muangalie vile. Sasa nenda humo ndani humo, kaangalia akaunti yako inasoma shilingi ngapi, wallet yako ina bei gani, wachukue ndugu zako hawa, nendeni kwa huyo mganga. Mkatatue hilo tatizo, sitaki kujieka eka eka mimi. Hebu ondokeni, nendeni bwana.
Kwa hiyo na mimi
Nenda.
nampeleka.
Bwana, hebu nendeni bwana.
Wewe ndio unapajua?
Mungu wangu jamani, Mungu mimi jamani, nitakufa na mawazo mimi.
Wanted,
Ah!
wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu.
Eleza shida yako kwenye hicho kipochi manyoya.
Mimi nimetoka mjini, nimekuja huku kijijini, nimempa ujauzito mwanafunzi.
Hi, we bwege.
Na nyinyi sikilizeni, mkirudia jambo kama alilofanya huyu hapa, sio kuuzika tu, tutawaua.
Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu Jofaza,